Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, nasi tunathamini sana uwepo wako. Sasa kubwa zaidi kwenye michezo hivi sasa Tanzania ni kumalizika kwa msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kila mmoja akisema lake, na huyu akisema hili na mwingine akisema lile, lakini mwisho wa siku ni kwamba msimu bora umekwisha, msimu bora kwa kushuhudiwa kwenye soka la Tanzania. Na mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile yeye binafsi ametoa tathmini yake namna ambavyo ametizama ligi kwa msimu huu, namna ambavyo ametizama Young Africans, Simba Sports, Azam ambao wao wapo pale kwenye top 3, hali kadhalika Coastal Union ambao na wenyewe wanakuja kukamilisha idadi ya top 4 na wale ambao wameshuka daraja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, George Ambangile ameandika kwamba shule imefungwa rasmi. Yanga Sports tayari walishakuwa mabingwa, muda tu walikuwa na kazi mbili. Moja ni ya kiratiba, lazima wamalize mechi zao, na mbili ni Stephane Aziz Ki kumaliza kwa kinara wa magoli, na tayari ameshapachika mabao 21, malengo ambayo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wamefanikiwa vyote, CAF Champions League football pia wanakwenda kushiriki. Azam FC kwa sababu kabla leo walikuwa tayari wana goal difference kubwa sana dhidi ya Simba Sports, kwa hiyo walijua ushindi wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kumaliza nafasi ya pili. Wamefanya kwa fanisi kamba 2-0 na Feisal akiingia kambani na kufikisha bao la 19 kwa upande wake, na wanafanikiwa kutinga moja kwa moja kwenye CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports licha ya kushinda 2-0 dhidi ya JKT Tanzania haijatosha kuwapiku Azam FC, maana yake wamemaliza nafasi ya tatu, wanakwenda CAF Confederation League kwa maana ya kombe la shirikisho. Coastal Union wao kukamilisha tu ratiba, maana nafasi ya nne tayari ni yao kabla hata mechi yao ya dhidi ya KMC ya kuchezwa. Mtibwa Sugar na Geita Gold wameshuka daraja moja kwa moja, wakati JKT Tanzania na Tabora United watacheza playoffs. Kwa maana kwamba watakwenda kucheza na zile timu nyingine kutoka Championship, na kama watafanikiwa kuzishinda hizo timu basi hapo ndipo hata wanaweza wakabaki ligi kuu, lakini kama watafungwa basi wanashuka moja kwa moja kwenda kupambana huko Championship of course. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar na Kagera na Geita Gold wenyewe ni moja kwa moja wameshuka daraja. Golikipa wa Coastal Union Ley Matampi ameibuka kuwa na clean sheet nyingi kwa maana ya 15, moja zaidi ya Djigui Diarra mwenye clean sheet 14. Kila mtu amevuna alichopanda mpaka wakati mwingine. Goodbye NBC Premier League. It was fun 2023-2024. Bwana amenikumbusha pia kitu hapa Ambangile kwamba vita nyingine ambayo ipo kwa hivi sasa mara baada ya kuwa vita ya mfungaji bora imeshatamatika kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal, vita ambayo imebaki ni ya golikipa bora kati ya Ley Matampi kutokea pale Coastal Union pamoja na Djigui Diarra kutokea pale Young Africans. Kumbuka kwamba Ley Matampi amekuwa ni moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao wamehusika katika ushindi wa Coastal Union na ameisave sana Coastal Union kupigwa bao nyingi sana, na ameongoza kwa kuwa na clean sheet 15 akiwa akimzidi Djigui Diarra clean sheet moja. Na kwangu mimi ukiniambia ni yupi ambaye anastahili kuwa kipa bora mimi nitakwambia Ley Matampi, kwa sababu bana ukiondoa masihara au jamaa anakamata sana mpira. Ukiangalia Djigui Diarra yupo kwenye klabu yenye defensive line nzuri kabisa, sio? Lakini ukilinganisha na Coastal Union ambayo yenyewe defense line yake Sio kubwa ukilinganisha na Young Africans, unaona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba golikipa anakuwa na kazi kubwa ya kufanya zaidi kuzuia mashambulizi, kuzuia mabao kuingia nyavuni ukilinganisha na Djigui Diarra ambaye yeye inabidi kwanza ifunje au wachezaji inabidi wachezaji wa timu pinzani waivunje kwanza ile ngome ambayo yupo Baka, yupo Mwamnyeto, yupo Jobu, yupo Lomalisa, yupo Kibabage ndio aweze kumfikia Diarra. Kwa mwisho wa siku ni kwamba mimi Ley Matampi namuona kama bonge la golikipa kwa msimu huu ambao unamalizika. Wewe unasemaje? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.